Utapata adhabu iliyokuwa kubwa sana kwa wewe kutafuta elimu, liyuqal, ili iweze kusemekana alimun, isemekane kuwa wewe ni nini? Ni msomi, ulisoma sana. Ikhlas, ndugu zangu, ikhlas, mtu kuwa na ikhlas, kufanya kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapaswa kuwa makini katika hili jambo, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Na ndio maana wengi katika wana wa elimu walihimiza hichi kitu, na pia hata ukitazama katika Sahihul Bukhari ambacho ni kitabu ambacho ni afdal kutubil hadith, ndio kitabu bora katika vitabu vya hadithi tegemezi katika Sahihul Bukhari. Jambo la kwanza ambalo alianza nalo al-Imam al-Bukhari katika ile milango, alianza jambo gani? Alianza kutanguliza nia kwanza. Hadithi ya kwanza aliileta ni ile innamal a'malu binniyat katika Sahihul Bukhari, ndiyo ambayo alifanya nini? Aliileta. Na hapa kuna faida kubwa ambazo ametuonyesha al-Imam al-Bukhari, na hii inakuja kuonyesha nafasi yake au ujuzi wake katika dini al-Imam al-Bukhari, kama alivyosema Ibn Rajab alivyomsifia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sasa hii inakuja kuonyesha ubora na fadhila za mtu kutanguliza nini? Kutanguliza nia njema katika kile ambacho unachofanya nini, unachokifanya. Nia ikiwa mbaya, kila kitu kinaharibika. Na pia imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man talaba alilma liyujariya bihi alulama. Na kuna riwaya nyingine inasema ya kwamba liyubahi bihi alulama, mtu ambaye atakayetafuta elimu ili ajifaharishe kwa wasomi, ajifaharishe kwa wasomi, ajifaharishe na yeye miongoni mwa wasomi, kane kama na yeye yupo sawa mbele ya wasomi, na yeye aonekane kuwa ni mtu anatafuta elimu kwa ajili ya hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamweka wapi? Atamweka motoni. Allah atamweka wapi? Motoni. Hapo ni katika hadithi nyingine. Hii hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakaye itafuta elimu ili aweze kuwa karibu na watu wa elimu, na yeye aonekane kuwa na yeye ni mjuzi, aonekane kuwa na yeye amesoma, hadha alim, yani aonekane, afanye hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au liyumaria bihi sufaha, au kufanya mujadala na watu ambao wasiokuwa na elimu, watu wajinga. Yani mtu anasoma kwa ajili awe anaonekana mbele ya wale ambao wasiokuwa na kitu, aonekane kuwa yeye yupo sawa, wajadili na kuwashinda, aonekane kuwa yeye ni bora, ni afdali kuliko watu wengine. Au yasrifa bihi wujuha nnasi ilaihi, au mtu aweze kuvutia macho ya watu kwake. Anasoma ili aweze kuvutia macho ya watu kwake, watu wao wanasema fulani alim hadha, huyu msomi huyu, amesoma, huyu mtu yuko vizuri elimu, amesoma ili watu waweze kuelekea kwake, watu wamshote vidole, fulani yule msomi, fulani yule msomi, amesoma kwa ajili ya nia hiyo. Adkhalahu Allahu nara, Allah atamuingiza motoni kwa hichi kitendo. Allah atamuingiza motoni kwa hichi kitendo. Kwa hiyo ni lazima, la budda an nukhlisa niyatana, ni lazima tuweze kuziweka nia zetu sawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alituwekea tahadhari ya sisi kuwa na riya katika matendo ambayo tunayoyafanya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Anasema akiwaambia maswahaba zake, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasihi ad-dajjal. Anasema, je, nikupeni habari, nikujuzeni jambo ambalo mimi naliokopa kwenu, jambo ambalo mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam analiokopa kwenu kuliko Masihi Dajjal. Sahaba akashtuka akasema, jambo ambalo mtume analiokopa kwetu kuliko Masihi Dajjal ni jambo gani? Wakasema, bala, twambie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Akubali mtume aweze kuwapa taarifa au habarishe jambo hilo. Faqala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ashirku alkhafiyu, ashirku alkhafiyu, shirki iliyojificha. Hii shirki iliyojificha ni nini? Arriya.
Kufanya vitu kwa ajili watu waseme, wakuone. Unafanya riya au sum'a, unafanya riya, unafanya kitu kwa ajili watu wakuone, au unafanya sum'a, watu kwa ajili wafanye nini? Wakuzungumze, wakuzungumze au watu wakusikie kwa yale ambayo unayazungumza, ndio unafanya mambo hayo. Ndio Mtume akasema, an yaquma ar-rajulu yusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhri rajuli, mtu anasimama kuswali anapendezesha sala yake kutokana na kuona macho ya watu yako kwake. Ameona mtu kuwa na mtazamo, anafika anaanza kupendezesha sala. Sasa unyenyekevu, ananyenyekea katika sala, ananyenyekea katika sala. Hatujakwambia uende kumhukumu kila mtu ambaye ananyenyekea katika sala, umhukumu useme ya kwamba anajionesha. La, hapana, hayo ni mambo ya kwenye nafsi, wewe huwezi ukayajua. Mtu anaweza kawa ananyenyekea na ikawa hakikatan ananyenyekea lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anaweza kawa ananyenyekea lakini hanyenyekei kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ananyenyekea kwa kutaka watu wamuone, ananyenyekea kwa kutaka watu wampe sifa ya uchamungu, ya unyenyekevu katika sala. Ndio anafanya hivyo. Ndio Mtume akazungumza hapa, anatoa kama mfano kupitia sala. Kwa hii hapa inachukua ibada zote ambazo mtu unazifanya, usizifanye kwa ajili usemwe, usizifanye kwa ajili watu wakuone. Hapana, hichi kitu kipo kinyume na sheria na ni jambo ambalo Mtume alilitahadharisha na kusema kwamba ni jambo ambalo analiogopa kwetu sisi kuliko Masihi Dajjal. Kwa hiyo hii inaonekana ni fitna kubwa, ni jambo kubwa sana ambalo watu inabidi tuliokope kwa nguvu zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaghibu an talibi alilmi bi anna talabahu lililmi ibada, na hili halifichikani kwa msomi wa elimu kwamba kutafuta kwake elimu ni ibada ambayo anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.